Sasa viongozi wa kidini kutoka Baringo, Nakuru, Bomet, Kericho, Samburu na hata Narok wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama eneo la Bonde la Ufa na kutoa wito kwa serikali kutekeleza mikakati thabiti ya kukabiliana na ukosefu wa usalama. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK tawi la Kusini mwa Bonde, Kasisi Ernest Ngeno, viongozi hao wametoa wito kwa serikali kukabiliana vilivyo na wanasiasa na hata wananchi wanaochochea visa hivyo vya uhalifu. Viongozi hao aidha wameitaka serikali kuangazia swala la gharama ya juu ya maisha na kupunguza kiwango cha juu cha ushuru inayotozwa Wakenya.
Mambo ambayo tumeyaona kama region ni ya kwanza kabisa ni hali ya ukosefu wa usalama katika maeneo yetu, na tumetoa wito haswa kuhusiana na yale tunayoyashuhudia katika kaunti ya Baringo na Samburu, kwamba kuna haja ya kusimamisha na kuondoa jambo hilo ambalo tunaita ni ya bandits, ya watu ambao wanakuja wanaangamiza maisha ya wengine pasipo sababu. Ya kusikitisha ni kwamba kando na kuwa serikali imetuma maafisa kuanzia mwaka uliopita Februari, hatujaona mabadiliko makubwa kwamba watu bado wanapoteza maisha yao, wizi wa mifugo bado inafanyika, uharibifu wa mali na hata shule inaendelea, ijapo tumekuwa na walinda usalama katika maeneo hayo kwa muda huo. Na hivyo leo hii tunazidi kuhimiza na tukisisitiza mambo haya. Kwanza, tunauliza serikali wachukue hatua ya haraka kwa wote ambao wamehusika ama wanahusika na mambo haya, tukianza na viongozi wa kisiasa, ikiwa wamehusika wachukuliwe hatua kwa haraka.